Okay, kwa sasa bwana, kama inavyosemekana Malaika ni moja kati ya mtu ambaye yupo karibu sana na Konde Boy. Konde Boy ni moja kati ya msanii kutoka katika lebo ya Konde Gang, na hivi sasa ndipo ambapo bosi wetu anakamata na anapokaa. Kipindi cha nyuma kidogo imekuwa na maneno mengi sana, yani ilisemekana kwamba Malaika alishia kumuita Harmonize takataka, na alimuita katika moja kati ya interview iliyofanyika katika SNS, yani Simulizi na Sauti. Sasa katika comment shabiki mmoja alipokuja kucomment baada ya yeye kutoka katika surgery, basi shabiki huyo aliambulia neno hilo kwamba simtaki na simtaki yule takataka. Na katika siku ya jana basi, ambayo ilikuwa ni siku ya kwenda kupokea tuzo, sasa Harmonize aliamua kumtambulisha mwanamke huyo mbele za watu kupitia staili ya kwamba yeye ndio aende kumchukulia tuzo hiyo, huku Mwijaku akiwa ni mmoja kati ya mtu alisindikiza jambo hilo. Yani Mwijaku anajua siri zote kuhusu Malaika na kuhusu Harmonize na kinachoendelea mpaka kwa hivi sasa. Hatuwezi kusema kwamba Kajala ndio ipo katika mahusiano haya, ila asilimia nyingi sana 99 mpaka kwa hivi sasa imethibitika kwamba Harmonize anasukuma huyu mama, yani anatoka na Malaika, na mpaka ukuja kugundua kabisa kwamba Mwijaku aje atangaze katika umati ni baada ya Harmonize kuruhusu jambo hilo basi liweze kutoka katika umati. Kama unavyomjua Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye akichukia basi huwa anaweza hata kupigana. Sasa imetokea katika kipindi cha nyuma kidogo, Baba Levo alishajaribu kumdistance Harmonize katika sehemu moja ya starehe, na baada ya hapo basi alipokea kichapo kizito kiasi cha kwamba mpaka wakapelekana kabisa katika mahakama na kukatiana kabisa mpaka RB, lakini mwisho wa siku wakabidi sasa wasameane na mambo yote yaweze kuisha. Siku za mbeleni sasa hivi kama unavyomwona Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ametoka katika mahusiano muda mfupi tu, na baadaye basi ameshajiunga tena na mahusiano mengine. Yaani hii inamaanisha kwamba alikuwa kabisa amtarget kuanzia kipindi kirefu sana, na Posh Queen kuweza basi kuachana naye basi ilikuwa ni moja kati ya target yake basi inavyoonekana, kwa sababu hauwezi ukaachana na mtu pap pap umeshaingia tena kwenye mahusiano mengine. Sasa hii imekuwa ni kama surprise kwa watu wengi sana, kwani ameweza kumtambulisha kupitia Instagram yake, ameweza kumtambulisha kupitia siku ya tuzo, na bado tena tukio lingine tena hapa mbeleni linaweza tena nikatokea. Na hiyo ndiyo maana halisi ya kwamba ame move on very very fast. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na hii ni XX30. Hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.